Na moja kwa moja nianze na gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Magufuli afunga kazi, atumia siku 13 kujaza viporo baraza lake la mawaziri. Wamo Dr. Ndalichako, Dr. Mpango na Profesa Magembe. Habari hii inasema Rais Dr. John Magufuli amemaliza uteuzi wa baraza lake la mawaziri kwa kujaza nafasi 4 zilizokuwa wazi. Katika uteuzi huo, Rais Magufuli ameteua pia naibu waziri mmoja na kufanya idadi ya mawaziri kamili kuwa 19 na unaibu 16. Mawaziri walioteuliwa ni Dr. Joyce Ndalichako ambaye anakuwa waziri wa elimu, pia yuko Dr. Philip Mpango waziri wa fedha, Mhandisi Gerson Lwenge anakuwa waziri wa maji na Profesa Jumanne Maghembe ni waziri wa maliasili na utalii. Habari nyingine gazeti la Mtanzania inaandika ni mgongano Sitta asema Magufuli kashauriwa vibaya kutumbua jipu reli. Serukamba adai walionya mradi wa shilingi trilioni 14 wakapuuzwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kuvunja uongozi wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RAHACO kwa ukiukwaji wa taratibu za zabuni kwenye mradi wa reli ya kisasa wa shilingi trilioni 14, kumetokea mgongano baada ya iliyokuwa kamati ya bunge ya miundombinu kusema ilimuonya aliyekuwa waziri wa uchukuzi Samuel Sitta juu ya kuharakisha mradi huo na kutofuata sheria ya manunuzi. Nikirejea ukurasa wa pili, mkuu wa wilaya akutwa na kesi ya uhujumu uchumi. Mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Chato imemtia hatiani aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato Hadija Nyembo na wenzake wanne katika kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya 2013 inayowakabili. Majaliwa awapa mtihani ma-RC na DC kumaliza migogoro ya ardhi, na mkurugenzi Ocean Road asimamishwa kazi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa taasisi saratani ya Ocean Road Dr. Diwani Msemo ili kupisha uchunguzi. Nikielekea sasa ukurasa wa 4, mtendaji mkuu DART asimamishwa kazi. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene amemsimamisha kazi mtendaji mkuu wa mabasi yaendayo haraka DART Asteria Mlambo. Polisi ajiua baada ya kumuua mwenzake ni habari kutoka Mwanza. Askari mwenye namba H 852 PC Daudi Elisha wa kituo cha Nyamagana amemuua mwenzake PC Petro Matiko kwa risasi na kisha kujiua. Nikielekea ukurasa wa 4, basi la abiria la waka moto la ua saba. Watu 7 wamefariki dunia mkoani Kigoma huku wengine 10 wakijeruhiwa baada ya gari waliokuwa wamepanda aina ya Toyota Hiace kuwaka moto na kuteketea. Na mwenyekiti CCM aingia ofisini na ulinzi. Ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Jessica Msafata Vangu ameingia ofisini chini ya ulinzi wa vijana wa chama hicho wanaomuunga mkono. Msafata Vangu ameingia ofisini jana baada ya wiki iliyopita kutokea hali ya kutoelewana na baadhi ya wana CCM mkoani Iringa kwa kuwa anatuhumiwa kukisaliti chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 7 kuna habari inasema afungwa maisha kwa kulawiti mtoto. Mahakama ya wilaya ya Ilala Dar es Salaam imemhukumu Suleiman Nasibu mwenye umri wa miaka 22 kutumikia kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 13. Vigogo TRA wapata dhamana ni habari nyingine inapatikana ukurasa wa 7 gazeti la Mtanzania. Nalika kando na kamata Mwananchi. Magufuli akamilisha baraza la mawaziri, pia amteua katibu mkuu wizara ya ardhi kuwa bosi mpya TRA. Bomoa bomoa kuteketeza shilingi bilioni 120 ni uvamizi kwenye maeneo ya wazi mabondeni na fukwe, pamoja na udhaifu katika usimamizi wa sheria za makazi utasababisha shilingi bilioni 120 kupotea Wakati wa utekelezaji wa uamuzi wa kubomoa nyumba zilizojengwa kiholela kwenye maeneo hayo. Panga la vigogo la tua Ocean Road na DART tayari imekusomea habari hii, na nikielekea ukurasa wa tatu, mchungaji kiongozi KKKT jela kwa wizi. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Rauya Zawadiel Maruchu amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kosa la wizi wa kuaminiwa. Ukurasa wa nne gazeti la Mwananchi ni Dr. Magufuli akamilisha baraza la mawaziri, lakini pia mkuu wa DART asimamishwa kazi. Ukurasa wa tano, serikali yatangaza kuminya ajira za wageni. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga ameagiza waajiri kote nchini kutowapa ajira wageni kwa kazi zinazoweza kufanywa na Watanzania. Majaliwa aagiza migogoro ya ardhi ikome. Ni ukurasa wa tano gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa sita, baraza la maulidi kufanyika Karimjee. Ni waumini wa dini ya Kiislamu nchini leo wanaungana na wenzao ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Maulidi ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nauli mikoa kaskazini yafikia 150,000. Ni walanguzi wa tiketi katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mkoani na nje ya nchi cha Ubungo wamewapiga chenga polisi kwa kubuni njia mpya ya kulangua tiketi kwa kukata na kisha kuziuza mitaani kwa kati ya shilingi 50,000 hadi 150,000.